Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Pigia Bwana makofi mazuri. Haya, pigia programa makofi mazuri. Jipigie makofi mazuri kwa kufika kwa nyumba. Haya, pigia huyo jirani yako makofi mazuri. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ya muda na pia watu washaka, nitaanza tu, tunaenda kutoa, chukua tu dhabihu lako kainue juu. Toa tu dhabihu lako. Toa tu dhabihu lako. Mwenye anataka kutoa fungu la kumi, kuna bahasha, inua tu mkono yako upewe bahasha. Kama unataka kutoa fungu la kumi. Nani anataka kutoa tithe?
Nimerudi tena, kuna matangazo ambayo nimesahau. Mama Mutheu ako na jambo ambalo anataka kutuambia. Baada ya ibada, tafadhali mbaki hivyo, msiondoke na mtabarikiwa.
Amen. Haya, toa fungu lako la kumi. Wenye wanatoa offerings, sadaka, toa tu, inue ubebe mkono yako. Nataka kuenda kwa haraka. Na wangoja mtoe offerings. Bwana Yesu apewe sifa. Haya, ukishatoa inua juu. Tuamini na tuombe. Baba, tunasema ni asante kwa kila zaka ambayo imeinuliwa juu. Umesema Jehova Jire, watu wako watakuomba na watakutumikia. Ndiposa ukamwambia Musa, enda na ukaambie Farao, wacha watu wangu waende wakaniabudu na kunitumikia. Ndiposa umesema Jehova utabariki kazi ya mikono yetu. Jehova, tunatangaza siku hii ya leo, every devourer, kila mharibifu anayeweza simama kwa malango yetu akapate kuharibu kazi ya mikono yetu, tunamshika mateka tukisema hana uwezo wala mamlaka. Jehova, kile ulichotubariki nacho mfalme wa amani, ndiposa tunakutolea tena, maana umesema wewe haujalishwi na kutoa kwetu, maana kama ungelikuwa unajalishwa na kutoa sana, ungejichukulia hata wanyama wa pori ukajitolea kama sadaka zako, bali tunatoa hivi Jehova kwa kukuheshimu, mfalme wa rehema, si kwamba ni lazima tukutolee, maana wewe hujalishwi na madhabihu zetu Baba, bali zote ni zako, hakuna kitu kizuri tunaweza kukupatia. Ndiposa tunakushukuru mara nyingine tena kwa kutujalia kazi ya mikono yetu. Tunakushukuru mara nyingine kwa kutujalia mfalme wa amani kazi zetu. Tunakuinua, tunakushujudu, maana umetupatia chakula yetu ya kila siku. Umesema tusifadhaike moyo kwa kile tutakachokula, maana umeshayajua. Tumesema ni asante, na siku ya leo, siku ya saba, tumerudi kwako mfalme kukutolea tena, Mungu wa majeshi. Tumekataa kila roho inaweza kusimama kwa malango yetu kuleta uharibifu, kuleta njaa, kuleta magonjwa, kuleta kila roho ya kuchanganyikiwa. Baba, tunayakataa katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu mwema, umeinuliwa, umeshujudiwa. Tunapozitoa kwa roho zetu Baba, wacha ukapate kuzipokea katika kiti chako cha enzi. Baraka zako zikamiminike juu yetu, maana we ni Mungu mwenye uwezo, mamlaka na ushindi ni zako. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Tuanze tu na hii side, kuja tu haraka haraka, utoe wanapomaliza tuingie side nyingine. Haraka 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 haraka.
Akiisha tuanze tu kukuja, anza tu kuja na huko nyuma, hii side nyingine, anza tu kuja na huko nyuma. Kujeni tu kwa haraka. Tunapofanya hivyo, na ngoja mke mchungaji akuje hapa atuambie mahali mchungaji yuko kabla niingie kwa neno. Bwana Yesu apewe sifa. Siwezi endelea kama vice yuko na tujui mahali president ako. Bwana Yesu apewe sifa. So ninamuita vice akuje hapa haraka haraka sana. Yeye ndio tunamngojea haraka sana. Victor, nitie watu wote wenye wako hapo nje. Kila mtu mwenye ako nje aingie ndani sasa. Kuna viti zenye ziko hapo nje, mwenyewe akuje tu nazo. Nimkaribishe Pastor Guta akapate kuzibariki hizo viti zenye ziko hapo nje. Na ngoja mke wa mchungaji tafadhali harakishe mali hapa haraka haraka kuje. Mwenyewe akuje tu. Pastor Guta, karibu ukapate kubariki. Na mwenye hii pia akuje.
Tunaweza kusimama kwa miguu kama
Simama tu kwa miguu yako, mchungaji anasema hivyo.
Ombi langu kwamba kila mmoja apate kutamka jambo kwa sababu ya haya watumishi wako ambao wameweka kwenye madhabahu, na ukapate kutamka jambo kuhusu maisha yao kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Kila mmoja akapate kunena jambo kuhusu haya mambo ambao watumishi wa Mungu wameweza kunena kwenye madhabahu kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Kila mmoja apate kunena jambo kwa jina la Yesu. Kabla nipate kuomba kwa niaba yao, kwa ajili yao, wacha kila mmoja apate kunena jambo. Nataka nisikie sauti ya kila mmoja katika nyumba kwa ajili ya kuhani kwa pamoja kunena baraka juu ya hilo familia kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu hai. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Jehova, tazama tuko katika madhabahu. Hawa ni watumishi wako mfalme ambao umewabariki na jinsi ambao umewanenea Jehova Mungu wamepata kunyenyekea. Wameleta dhabihu lao mfalme kwenye uno madhabahu mfalme, na ni ombi letu kama kuhani ambao tunasimama kwenye uno madhabahu.
Jehova Baba, ukapate kutekeleza kulingana na neno lako juu ya maisha yao, mfalme ajabu. Wameweka madhabihu lao mfalme ajabu kwenye madhabahu yako, na acha kila dhabihu ikapate kunena ni kwa ajili ya maisha ya kila mmoja. Jehova, wacha madhabihu lao likapate kunena kwa ajili ya familia yao, Jehova Mungu. Pata kuwabariki mfalme wa falme, bariki kazi ya mikono yao mfalme ajabu, wasipate kupungukiwa mfalme wa falme. Kila jambo mfalme ajabu, kumbuka dhabihu ambao umeweka kwenye uno madhabahu, ili madhabahu yako ikapate kuwatetea Jehova. Madhabahu lako mfalme ajabu lipate kupigana vita zao mfalme ajabu. Madhabahu yako mfalme ikapate kusimamisha familia zao Jehova Mungu, ikapate kunyamazisha kila sauti inayonena kinyume na maisha yao Bwana. Dhabihu lao mfalme ajabu ikapate kupigana kinyume na kila anga ambayo inasimama kinyume na maisha yao mfalme ajabu. Wacha watoto wao wakapate kunawiri Jehova, watoto wao wakapate kusoma mfalme ajabu, watoto wao mfalme wa mfalme wakapate kuongezeka mfalme ajabu na kupenya zaidi, maana wewe ni Mungu. Dhabihu lao mfalme wa falme ikapate kutetea mfalme ajabu mbele zako mfalme wa falme, katika jina la Yesu Kristo mwana hai. Na nina baraka juu ya maisha yao mfalme ajabu, na damu ya Yesu Kristo inayonena ikapate kuwanenea mema Jehova. Damu ya Yesu Kristo inayonena ikanene hukumu juu ya kila mfalme maadui zao mfalme ajabu, katika jina la Yesu Kristo mwana hai. Jehova, wacha wakapate kuona dhabihu mfalme ajabu katika maishani mwao, maana wewe ni Mungu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeweza kuomba na hata kuamini, na mtu apate kusema amen.
Pigia Bwana makofi mazuri. Bwana Yesu apewe sifa. Piga makofi mazuri ninapokaribisha mke wa mchungaji atuambie mali mchungaji yako siku ya leo. Piga makofi mazuri. Makofi ya kabisa. Unaona bado hajaamka. Haya, ongeza makofi tena. Karibu.
Asante. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi nikisoma hapa namshukuru tu Mungu kwa kuniwezesha kufika leo. Juu la Sunday sikukuwa, nilikuwa na matanga nyumbani na nilienda kidogo na nikarudi. Kurudi tukabadilishiana na pastor. Akaenda job sehemu za Meru, ndio kwa maana leo hajapatikana. Asante.
Umesikia pastor ako wapi? Umesikia ako wapi? Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Pastor ameenda kufanya kazi, hali ya kutafuta imempeleka Meru, na sasa lazima tutafute pia, na hiyo pia ni hali ya kuishi Nairobi, si ndio? Na tunashukuru Mungu kwa sababu hiyo, hatungeendelea na mke wake yuko hapa na tujui mali yako. Praise God. Without president, deputy is the one to address, si ndio? Na tukiendelea hivi ati ministers wanaendelea, hiyo si mzuri. Bwana Yesu apewe sifa. We have to replace every honor in a place that it deserves. Bwana Yesu apewe sifa. Kwanza namshukuru Mungu kwa nafasi huu ambayo amenipatia ili nikapate kusimama mbele yenu. After this, all youth leaders, we have meetings. So don't try to step outside because we are going to have a meeting. All youth leaders. Ingine, we have teenagers, the age from 13 to 17. Walikuwa wanasumbuana na age of 12 to 0 wenye wako Sunday school. So we decided to divide them ili ikawe kazi rahisi hata kwa wale wanaofundisha. Last Sunday I was with them, lakini leo sijaweza, so Ashley ameshikilia hapo kwa teenagers. Sunday school walimu wao wote hawajakuwa siku ya leo from I think this is the third week. So I'm only requesting a person that God can touch his heart. Ukaone usaidie wale watoto Sunday school ama na wale teenagers, because sometimes I can be busy. Haifai wawe wakitangatanga wana mtu wa kuwaongoza. Bwana Yesu apewe sifa. So the work of God inaongezeka and we need more people To help in the work of God. Bwana Yesu apewe sifa. So kama unasikia Mungu anaongea na wewe, unaweza fundisha Sunday school, ni vyema sana ukafanya hivyo na ukaamke, ile kipaji iliyo ndani yako ikafanye kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna teenagers pia, and then we have youth. Youth is a age from 18 to 35. Kwa hivyo hata kama uko na ndoa yako and you are below 35, you are in age of 18 to 35, know that you are a youth. Praise God. Kuna wale wa middle age from 35 to 60, au pia si wazee bado. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio tuko sasa na wazee wale wanaitwa elders, wale wenye sasa wananuzia kuingia kwa miaka ya bonus kutoka 60 kuendelea. Ukiingia 70 sasa wewe hata ukienda tunamshukuru Mungu maana unakula bonus, si ndio? Praise God. So tuliambiwa tumia ujana wako jinsi inavyostahili kumtumikia Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. I think everything is clear the way I have spoke. Jinsi ambavyo nimezungumza kila kitu iko sawa. Ama nani hajasikia nirudie? Bwana Yesu apewe sifa. Now let me go direct to the word. Go with me in the book of Deuteronomy chapter 1 and verse 6. Deuteronomy, we can start it from verse chapter 1 from verse 5. The Bible says, it was when the people were east of the Jordan in the territory of Moab that Moses began to explain God's law and teaching. He said, when we were at Mount Sinai, the Lord our God said to us, you have stayed long enough to this mountain. Break camp and move on. Go to the hill country of the Amorites and to the surrounding region, to the Jordan Valley, to the hill country of the lower land, to the southern region, and to the Mediterranean coast. Go to the mountain, go to the land of Canaan, and on beyond the Lebanon mountain, as far as the great river Euphrates. All of this is the land which I, the Lord, promised to give to your ancestors, Abraham, Isaac, and Jacob, and to their descendants. Go and occupy it. Let us pray. Jehovah God, we thank you for your word. We glorify you, Jehovah, King of glory. For there is no any other God but you. We adore your name, my Father. As I stand here, I'm just a vessel. I'm an empty vessel, King of glory. Take out of my words, my Father, and fulfill me with your able words, King of glory, so that your people may remain blessed, my Lord, so that your people may remain, King of glory, and receive your honor in everything that they serve. Jehovah, today we are here, we humble ourselves. As the Bible says, let us break our camps so that we may move on. We bow down before you, Jehovah. Every camp of the enemies that can be surrounded unto this service of today, every appearing and disappearing spirits to monitor the service of today, Jehovah, we nullify their power in the mighty name of Jesus. We welcome you to intervene into this service, King of glory. As I stand here, Jehovah, take charge in my life, take charge in my words, take charge into this service, my Father. For I can't without you, my Redeemer. That's why I lie low into you, so that you may be raised higher. Jehovah, take charge now in the mighty name of Jesus. For there is no other God but you. We glorify your name and lift you higher. And in the mighty name of Jesus, we pray. Say amen. Sema amen. I thank God for this far.
That he has given us life and to be here and to this moment. Praise God. In the first teachings, we heard about what the teacher was teaching about. It was about destroying the walls that have stand before us. Praise God. If you were keen, you hear and you heard what the teacher spoke about. Hallelujah. Sometimes you are here and you are asking yourself, why are you here? Bwana Yesu apewe sifa. I normally say each and every time that don't come here. In church, we have two kind of people. We have a person who have decided to be in the presence of the Lord so that he may give his life to Christ. And we have someone who have come into the house of the Lord so that he may judge others. Praise God. So if you are here to judge others, that is up to you. Hallelujah. And if you are here to receive from the Lord and to give your life unto Christ, it's well and good, and you will receive the reward of everything that you need today. Praise God. It doesn't matter what you are going through. It doesn't matter what people speaks about. It doesn't matter how people looks down at you. What matters a lot, how do you represent yourself before the Lord? Hallelujah. In the life, the way we are living, trouble does not come to us, but it's us we are heading to the troubles. Bwana Yesu apewe sifa. Ule mtu mwenye hajaolewa ama hajaoa anaweza patana na shida za ndoa. Praise God. Anaweza patana na shida za ndoa, lakini wakati anapokuwa anatamani kuingia kwa ile ndoa, nani anaendea shida? Praise God. So we are heading to our troubles, and every levels of battle, and every battle have its level. Praise God. Waiting for you. When the people of Israelites, they come out of Egypt, remember the first thing, they were in Egypt where they were slaves. Praise God. Even though they were happy because they were taken out of that land of slavery, they start their journey, they go to a place called Mediterranean. Hallelujah. Where they get that there is a boundary ambayo pia bado ilikuwa inawangoja. Kama wangelitoka katika ile nchi ya utumwa, hawangekosa njia pa kupitia inayoitwa Mediterranean. Praise God. In every step that you are making in a life, I want to acknowledge you that there is a battle that is waiting for you. Praise God. Even though God promised Joshua that I will be with you, don't be afraid. Wherever your foot will step on, it will remain to be your place and you will occupy it. But still forces Joshua to fight for him to occupy them. Praise God. Tell your neighbor, even in salvation you have to fight. Praise God. Even God have promised Joshua, yes, I'm with you, but everything that you are going to do, there's others that needs manpower. Praise God. There's a position that we need to go, and now God will give us a chance that now as a man, do this, then I will come in. Bwana Yesu apewe sifa. The teacher of the morning told us that even in Jericho, it's not the Jericho come near to the people of Israelites. Praise God. But Jericho stand waiting for these people to come close to it. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo jinsi unavyosoma kazi na kungojea. Wakati ile itafika wakati wa kazi, ndio sasa utajua kumbe ilikuwa mlima kupata kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati unasoma unapitia vita za masomo. School fees imekosekana, unapata unafukuzwa, unafanyiwa nini pale shuleni. Bwana Yesu apewe sifa. After that, kazi iwezi kuanza kukuambia ati hautapata kazi, inangoja until that moment ifike. Bwana Yesu apewe sifa. When you have already finished everything, you have graduated, now you have start another journey again in battle of searching for job.
Bwana Yesu apewe sifa. Even though you have been promised that with education you are a leader of tomorrow. Praise God. And it comes a time that you get that those people who even have not been educated, they are occupying the big offices, and you with your certificates, you have remained there. Praise God. In everything you do in your life, you need to fight for it. Bwana Yesu apewe sifa. Every step that you make, you are heading to more troubles. You are heading to more battles. Praise God. Wakati mtoto amezaliwa, bado anabebwa, anaangaliwa na mamake na wazazi wake. Itafika wakati ataanza kutambaa, atakuwa anaenda hata kujigonga kwa ukuta, atakuwa anajigonga narudi na injuries. Bwana Yesu apewe sifa. Any step you make, there is a challenge. Praise God. The people of Israelites, they come out of Egypt, slavery land, when they were happy, saying that now we are going to overcome. We have already come out of the slavery land. Ulitoka kwa nyumba yenyu ukisema hii boma pia tulikuwa tunaishi njaa, na mimi nimepata nyumba yangu, wacha niende nioleke, without acknowledging the problem that waiting in you in marriage. Praise God. The Israelites, they came out, they celebrated that God have delivered us from the hand of Pharaoh. But now they didn't know what is waiting for them in the desert. Praise God. Ask your neighbor what is waiting you in front of you. My topic of today is prevailing to our destiny. Prevailing to our destiny. For you to reach into your destiny, there is something that you need to do. Praise God. For someone to occupy something, there is something that happened for you to occupy that thing. Praise God. Hii inafanyika mostly kwa maisha ya uchumba. Wakati mtu anataka kuolewa ama mtu anataka kuoa, the lady that you are trying to court up with or the man akwagi vacant. Praise God. There's other people also behind him or her that is vying for him or her. Praise God. So how you will fight, how you will battle, is what will make you to be married in that family or to marry that lady. Praise God. For journey is battle until end. Bwana Yesu apewe sifa. How can we prevail into our destinies? The teacher of the morning told us that whenever you are going, there is something that is waiting for you. For you to break and to destroy, to dismantle the walls of Jericho, there was something that Joshua did with his people. Praise God. In unity, they come together and surround the city of Jericho. For the seventh time day, they surround it 7 times 7, and then they blow the trumpets. Praise God. Ask your neighbor, where is your trumpets? Sijui kama tunapatana. Sitaki kwenda mbio ili tuachane na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Breaking the camps does not need parents. Here now it needs a person individual. Because there's camp of my family that I understand that even my wife does not understand. Praise God. What hindered me to see good life as other people are seeing, that's what I know and I realize about it. Praise God. Sometimes it can remain a secret that even I have this woman in the house, but I can't tell him the secret of our families. Praise God. Na hata yeye pia kuna zao zenye ameficha, ambapo yeye pia anasema na hii iliniangusha, iliangusha mama yangu, iliangusha baba yangu. So it's a battle for each and every person. Praise God. God told the people of Israel, for now you have stayed so long into this place. This was not the place that I prepared for you. Remember, there is still another territories that you have to occupy for you to end into the land where I promised to your forefathers.
Praise God. Sometimes today you have entered in marriage. Ukaona ndoa iko sawa. You are forgetting you need to give birth. That's still a journey waiting for you. Praise God. You will give birth and you will remain into that place, forgetting that these children, they need shelter, they need clothing, and they need to be educated. Praise God. So whenever you are doing something, know that there's something waiting for you. There's battle in life that is waiting for you. So don't celebrate and say that leo nimeolewa, watajua wajui. Praise God. Leo nimeshika mimba, watajua wajui. The altars of your family, the camps that were did not break up are waiting for you. Praise God. And God told the people of Israel that remember, it was not this place of Mount Sinai that where you are supposed to occupy. Still there are many lands that you need to overcome and then enter to the promised land that I give to your forefathers. Praise God. Mtu anaweza kuwa Nairobi, anaishi maisha mazuri, anaishi kwa nyumba nzuri. Anaweza imba nimelipiwa deni, sidaiwi tena, nimelipiwa deni, sitadaiwa tena. Lakini nyumbani, nyumba inakudai. Ukifika nyumbani, mali unawekwa mali njogoo iko. Praise God. Umejua njogoo ikifika usiku wa manane inakuja kukuambia amuka, unaniharibia starehe. Praise God. So you are being reminded. We uliimba Nairobi ukipiga dasta nyumba ya tile, unaweza ambia mume wako mimi siwezi kuishi nyumba yenye si ya tile. Mume wako atakupeleka. Ukirudi nyumbani hata ile ya kuboma na samadi ndio hauna. Praise God. Hata ile ya karatasi yenye watasema tu ndani akikuja hiyo inakuwaga nyumba yake ndio hauna. Praise God. Umegeuza gari kuwa nyumba yako, unasafiri usiku, unaona watu wa nyumbani kufika usiku tena, unasafiri gari ni nyumba yako, unalalia ukirudi nyumba Nairobi. Praise God. Ask your neighbor, which battle are you facing now? Speak to your neighbor. Praise God. Unaweza kuwa katikati yetu hapo unacheka, unafurahia. Niliona watu wakidance. Hiyo ilikuwa ni wakati wa kudance. Now we are in a reality. Praise God. We are in a reality. Hata kama ulikuwa unacheza na moyo naye inaumia, now we are in a reality. Shida yako umebaki nayo wewe mwenyewe. Praise God. Hata kama tulicheza na wewe, tukimaliza nikibaki hivi naanza kuwaza zangu. Praise God. Jinsi wewe pia unawaza zako. Bwana Yesu apewe sifa. Now we are in a reality. What faces your life now? God speak to his people that break up your camps and go to the territories. Remember, they still down southern of the hill. There's the valleys of the Jordan. Praise God. Even though Joshua overcome everything, he occupies all territories, and for him to enter in Canaan, still there was Jordan River. Praise God. Ndio wameshinda zile mataifa zote, akafika mali sasa wanaingia, wanaona ndio ile Canaan, but still there is boundary, kuna kizuizi. Bwana Yesu apewe sifa. You can celebrate today, I have won the battle against my enemies, without knowing there is a strong man still waiting for you. Wakati ambapo walipita, wakafika wakashinda Ai, wakaporomosha chini, wakashinda Jericho, wakatuporomosha chini, wakaingia kwa ile mji ya wale wa Amoni, wakawashusha chini, wakaingia kwa Wajebusi, wakawashusha chini. Walikuwa wamesahau bado kunayo kitu inatungojea mbele. Praise God. When they have overcome, now they meet the boundary that now needs more wisdom for a person to prevail into his destiny. Praise God. Kuna watu wengine hawawezi fikia hatima yao, maana ni kitu ndio hii unaona hapa, lakini uoga imekujaza. Praise God. Kuna mtu mwenye anaona tu hii ndio advantage, hii ndio opportunity yenye niko nayo, lakini uoga inapokushika unawacha hiyo kitu yako yenye ilikuwa yako, ilikuwa imeandaliwa juu yako na inaenda, na wewe umeshibaki na uoga.
Praise God. Joshua looked unto the Lord and say, God, we have overcome all the cities, and this is the land that you promised to our forefathers. And here now is a river Jordan. What can we do for us to overcome this? Praise God. Then God said to Joshua that now take 12 stones, everyone standing for each tribe of every tribe in Israel. Praise God. And whenever this is happening, the high priest is the one that will lay these stones and stepping over it. Whenever they pass, then now the water will be divided and the covenant box must pass first. Praise God. Wakati wewe uko mahali hapa, do you put the covenant of God in the first place? What is the covenant of God? Covenant of God is the salvation that you are holding today. When the covenant box enters into the family of Obed Edom, there was a blessing that was rained unto that family until David sees and say, no, this covenant box is supposed to continue to be in this family because these people are earning the blessings that should supposed to be in the land of Israel. Praise God. Now you are in salvation and there's no one who is jealous because of your blessings. Ask your neighbor who is jealous of you. I say speak to your neighbor. Praise God. Who is jealous of you? Bwana Yesu apewe sifa. Obed-Edom akabarikiwa. Daudi akatazama akasema hapana. Kama ni ng'ombe alikuwa na moja na ng'ombe ishafika 100, imekuwa aje? Watoto wake wenye hawakuwa na kazi saizi wamepata kazi, imekuwa aje? Hapana, kunayo kitu amepokea. Kumbe hii sanduku la agano iliingia kwa hili boma, ndio imefanya huyu mwanaume anaendelea vizuri. Lazima nitang'ang'ana nitoe hii sanduku hapa kabla adui hajatoa hilo mafanikio iliyo mikononi mwako. Face God first and tell God, I'm nothing without you. Even in this marriage, I'm nothing without you. Even in this job, I'm nothing without you. But I know the blessing that I'm holding today is because of you, Lord. And my enemies will never rest because of it. Hallelujah. Umezaa watoto wazuri, ulikuwa umeteseka kutafuta watoto. Sasa umezaa watoto wazuri, umewageuza kuwa Mungu. Wengine wameitwa majina angels. Yeye ni angel wa wapi? Praise God. Yeye ni angel wa wapi? Wakati unamuitaga angel, yeye ni angel wa wapi? We have angels of dark world and angels of God. We wako ni wa wapi? Praise God. You have forget to acknowledge God with your children. So you have entered into the place that you have forgotten to break the camps of every destruction that can come into the life of your children. That God tell the people of Israel, you have stayed in this place for too long. I'm telling you today, in that situation that you are in today, you have stayed there for too long. It's your high time to break every situation that is remaining in your life. Whenever people look at you, they look down unto you. You can tell God that, God, this is my time, that these people are looking down for me. They must come to look for shelter unto me. Praise God. Because I'm going to break the camps. Whenever I cannot prevail, I'm going to prevail with the power of Almighty God. Hallelujah. I cannot reach my destiny, but what I know, when I'm with God, I'm in my destiny. Praise God. Waliotazama walienda kwa waganga na wachawi, wakasema na huyu hawezi akapenya, hatafikia ile mwito wake. Lakini leo mimi natangaza, Biblia inasema kaeni ndani yangu na neno langu ikae ndani yenyu, ombeni chochote mnachohitaji, nami Mwenyezi Mungu nitawapa. Nikikaa ndani ya Mwenyezi Mungu, every camps of my ancestors must be broken today. Hallelujah. Haijalishi babangu hakusoma, haijalishi mimi sikusoma, I'm standing on the gap to break every camp that can make my children not to be educated. Those are the camp that I'm looking for. Those are the altar that I'm standing on the pace. Whenever I stand on the ground, I'm looking unto the altars of my family that can make my children to cry the way I'm crying today. I need whenever I'm crying in prayers, my children should give in prayers. Hallelujah.
Sio kwamba mimi nimelia nikimtumikia Mungu, watoto wangu pia wakuje walie wakimtumikia Mungu. They have to celebrate what their fathers have made for them. Hallelujah. Wakati ninapoomba, wakati ninapomlilia Mungu, I'm making the life of my children. Praise God. I'm looking forward. The battle that my parents passed through in marriage, even if I'm facing them today, but I'm telling God, but to me, I'm the end, and I'm the end of everything. My children must join their marriages. Hallelujah. You have been coming before the Lord. You have been forgotten. You have forgot that the way you are today is not your portion. There is another level that you have to reach to. Hallelujah. Breaking the camp is not easy. There are other camps that were laid down with animals that even today you cannot offer. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu alisema na boma hii ya Pastor Guta haitaendelea, zizi yake ikabaki empty, na wakati alikuwa na hata ng'ombe over 40. Huyo mtu ameenda gharama aina gani kwa ajili ya maisha yako? Na wewe umekuja kwa nyumba ya Mungu sasa umesahau, mimi nilishaokoka, mimi ni mteule wa Mungu. Wewe ni mteule wa Mungu wapi? Praise God. Let me tell you, even if you are in salvation, there's battle waiting for you. Joshua was promised that I'm going to give you anything. But remember, Joshua, after passing Jericho, there was battle that made his soldiers killed many. Praise God. Joshua akamrudia Mungu akasema, hii sio agano tuliowachana na wewe. Ulisema na mimi nitaenda katika eneo langu, Mungu utakuwa pamoja nami. Imekuwaje leo soldiers wangu wameuliwa? Ni nini imefanyika? Praise God. Mungu akamwambia, ndani yenyu mumeficha zile vitu ambazo sio zangu. Ndiposa leo hata mkienda hamwezi simama mbele za maadui zenyu. Bwana Yesu apewe sifa. Uliza jirani yako ni nini inafanya huwezi simama mbele ya adui yako. Speak to your neighbor. Praise God. You are a parent today, but you have forgotten even to pray to your children. Praise God. Daudi anasema, na nitamtukuza Mungu wangu, nitamtumikia jinsi mama yangu alimtumikia. That's the only verse ambapo Daudi ametaja mama yake. And in the whole Bible, hautasikia hata jina ya mama ya Daudi. Praise God. But David remembered the way his mother used to work for the Lord. And he said, this is the journey that I will follow. Praise God. What do you have today that your children can follow? What is the footstep that you have today that can make your children bow down after your behaviors? Praise God. God told the people of Israel, you have stayed for so long. Which situation have you stayed for so long? Praise God. Wewe mwenyewe ulihangaika kupata ndoa. Umekaa mpaka ukaitwa majina. Saizi uko na mtoto ameturn 35 years kwa nyumba yako. Baada ya ujali, lakini Yesu ni Bwana, umeokoka. Break that camp. You have stayed for that long. You have stayed long in that generation. You have stayed long in that situation. It's your time now to break that camp and say to my children, no one will come old in my house before getting their families. Praise God. The Bible says in the book of Ezekiel that when your children have already grown up, build for them the shelter and give them wives to them to marry, for their families to continue, for their generation not to be forgotten. Praise God. But as today, we don't care. Bwana Yesu apewe sifa. We don't care. Is my child married or not? We don't care. That's the camp. And those camp were laid down with our forefathers. Kuna mwingine alisema, I normally tell you, sometimes you are from a family that you are because of blood. Praise God. Pengine nyanya yako hakukuwa nazaa. Kuna kijana aliuliwa akaenda mchangani, ndiposa baba yako akazaliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Remember, because of blood of someone on the ground is because you have life today.
And that blood will never remain silent unless you look unto the cross and say, God, what I'm passing today is not what is normal. But I will look unto you. Every camp of spiritual husbands, every camp of these people who comes after me, whenever our family reaches into the point that we are supposed to marry or to be married, is the time that premature death comes. Praise God. Kwa maana waliua msichana mwenye ako karibu kuolewa. Waliua kijana mwenye ako karibu kuoa. So wakati nyinyi mmefika into that lineage ya kufika kuoa, lazima mtu akufe. Praise God. Those are the camps that we are going to break today. It doesn't matter you have stayed there for how long, but what I know, our God who have promised us the life before is going to stand with us today. Praise God. Haijalishi hata kama umedharauliwa, wanasema wewe ni tasa. I'm telling you today, there's God who promised people that in the land of Israel there shall not be gotten a man who is barren. Praise God. And that's the God that we are kneeling before today. That is the God that we are humbling ourselves today. That is the God that we are worshiping today. And He's going to answer our prayers. Hallelujah. It doesn't matter the situation that you are. Mama yako alipigwa na mume wako mpaka kaishi nje. Wewe pia saizi uko kwa ndoa, kila asubuhi umeamka, uso wako imepigwa imefura kama mandazi. You have broke that camp. Praise God. There's another camp that you cannot stay with them. Whenever you feel unto them, you say that God, this does not belong to me. Even to my generation. Mama yangu alipigwa akavuliwa uchi mbele yangu. Na mimi pia hiyo mamlaka imeshaingia ndani yangu. Today I'm put it into end. Praise God. I must prevail to my destiny. My destiny is of peace. My destiny is of love. My destiny is of prosperity. My destiny is of being enlarged our territories. And that's the destiny where I'm going to end in. I will not end in a destiny of crying each and every time. The way David entered into the destiny of battling until to his old age. Bwana Yesu apewe sifa. There's no day that David relaxed or stayed calm because of battle. David battles until to the end. Praise God. My life is not David. I'm not David. Praise God. I will not suffer. I will not battle until to the end of my life. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati ambapo inafaa unawiri, hapo ndio shetani anainuka. Zile madhabahu zinasema, na wewe utanawiri aje? Na sisi tulishindwa. Accident inakuja, unabaki umejivuta na miti. Ukijaribu tena kuenda unasimama tena, ndio hiyo magonjwa yameinuka, umerudi kwa hospitali, unabaki kwa hospitali, dakika ya mwisho umepigana vita mpaka kwa kaburi. Praise God. We need to eat the fruit that God promised to us. The fruit that God said that you are going to receive, we need to receive them. We need to enjoy life. Our children will never be thorns in our lives. Praise God. Tell your neighbor you are going somewhere. Your children are not thorn in your life. Hallelujah. Kuna wamama hawana amani kwa ajili ya watoto wao. Kuna wababa wana amani kwa ajili ya watoto wao. Unajiuliza, Mungu, nilifanya kosa gani? Umejaribu na madhabihu, umejaribu na maombi, umejaribu na kila kitu, but what you have forgotten, there is altar that is working under this child. Praise God. Which altar is working in you? Kuna mtoto ambaye hata akiwa miaka 5, I normally tell you, jinsi ambavyo tulikuwa tunacheza, sisi tulikuwa tunacheza tunatengeneza box kukua gari. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini saa hizi mchezo za watoto wetu unamkuta ndio huyo, yeye kila mara ameshinda tu, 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 tu. Hao ni maganzi. Praise God. Things have changed. And as parents tunasema huyo ndio mtoto wangu. Baba endelea, mama endelea. Alafu kesho unaambia mtu usinitajie mtoto wangu. Kesho akikuja, mama na wewe pia usinikuze. Praise God. With forgetting that that's not the position of that child. That child is a leader of tomorrow and he needs something good. He deserves something good. He deserves to be a good leader. Praise God. And now today, we are destroying the destiny of our children of tomorrow. Even us, we have been defeated to reach to our destiny. Who will prevail our children to their destinies? Praise God.
If I cannot prevail to my destiny, how will my children prevail to their destinies? Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. We need to break the camp that are hindering our lives today. It doesn't matter is which camp that your family is passing through. It doesn't matter is which camp that was laid before you. Biblia inasema ni heri ule asiyepatikana katika baraza ya wakoseaji. Bwana Yesu apewe sifa. Today we have found ourselves into the altar of the Lord. How can we be gotten again unto the camps of those people who are sinners? Hallelujah. Tell your neighbor, don't be double-minded. Hujamwambia vizuri, hajasikia. Bwana Yesu apewe sifa. You are serving God today. Maisha ikiwa ngumu, without remembering that there's battle waiting the born again people. Praise God. Moses spoke to God face to face, but even all, Moses died because of the battle of people of Israelites. Praise God. Na wewe naye vita kiinuka, Mungu mimi nimekuacha, maana wewe pia umeniwacha. Unaenda kwa mganga. Praise God. Unaenda kwa Japolo. Huyo Japolo pia ni mtu. Kesho anaenda kukusimamishia madhabahu ingine. Kesho ukirudi unapata Japolo ndio wanalia pale. Unajiuliza ni nani atatoa hii madhabahu na mimi ndio nilijiweka. Nani amejiroga? Praise God. Ulienda kufunga mume wako ili mume wako sasa kutii. Ile siku umepata imekuwa wasi, mume wako sasa amekuwa mjinga. Ukirudi ule mtu alifunga mume wako, unapata sasa ndio huyo anakufa. Bwana Yesu apewe sifa. Where will you head to? Whom will you run to? Break those camps. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna familia zingine ambao tulilelewa kwa dawa. Tulilelewa kwa dawa. Bwana Yesu apewe sifa. Na si siri, si mmejua? Si mmelelewa kwa mila? Si mmelelewa kwa madawa? Ambapo umejua tu hii matawi hii na hii tukiongeza na hii inatibu ugonjwa fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Still you are in salvation, lakini shida ikionekana, hii inakaa ile tabu ndio inaleta hii. Ile dawa bado naweza ikumbuka. Praise God. Whoever is in salvation, who have break the camps of the enemies, who have broke the camps of their ancestors, you cannot remember those leaves to med and to call them medicines. Praise God. Muulize wewe unakumbuka dawa gani? Praise God. Boni amesema yeye anakumbuka mwarobaini. Bwana Yesu apewe sifa. And these are the witchcraft that we are walking in with in the salvation. Bwana Yesu apewe sifa. These are the witches. Hizi ndio uchawi. Hata tuko ndani ya nyumba ya Mungu, lakini bado tumezibeba. How will you break that camp? Wakati ambapo wewe pia unasema Mungu ninayavunja, lakini ukirudi umejua dawa fulani, hii ndio inafaa itibu hii magonjwa. Praise God. Hallelujah. Oh, mama anasema daktari. Wewe ni daktari wa mitishamba ndani ya wokovu. Praise God. Eh? Daktari wa mitishamba ndani ya wokovu. Praise God. Kumbe Yesu alikufa kwa sababu gani? Praise God. Ndiposa tunaambiwa kama ni magonjwa tuende hospitalini tutibiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Utaanza kujichanganya, dakika ya mwisho unajipata kwa shrine ya mganga, unatupiwa ramli chini. Wakitupa alafu wanasema babu yako amekuja. Babu yako amekuja. Ulimuona? Mimi hata simjui, amekuja. Ndio huyu. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu unafananishiwa mtu mwingine, wewe unasema niliambiwa ni kama huyo. Bwana Yesu apewe sifa. Come out of those camps. Hallelujah. These are the evil camps that are capturing our lives today. Whenever you try to make a step, they are pulling you behind. Whenever you try to go somewhere, they are standing on your ways. These are the camps that have remained into your doors. Whenever you try to educate your children, watafika wakati anaenda kugraduate, ni wazimu barabarani. Praise God.
Wakati mtoto anafika ndio ule anaenda kugraduate, anapatwa amekufa usiku wa ule wa manane. Wakati umewachana na mtoto wako mkaagana vizuri, tukutane kesho baba, tuende kwa graduation. Mungu ametenda. Kufika hiyo usiku, wewe ukiamka asubuhi hauna tena mambo ya graduation, unapeleka je? Unapeleka maiti. Bwana Yesu apewe sifa. Because destination have been destroyed. But today we have to prevail into our destination. Whenever the moon like or not, whenever they stand during the midnight, today we have to prevail into our destination. Whenever they come with reverse or with front, what we know when we have Jesus, we are over conqueror. We are the people who are overcome every kind of and every territories that they have been laid before us. Yesu akiwa ndani yetu na neno lake ikiwa ndani yetu, nasi tumejificha ndani yake, hakika sisi tunapenya, tunaingia katika hatima yetu. Watu wakitutazama wanajiuliza alienda wapi? Na leo hii huyu Miriam alienda wapi? Tumejaribu kwa waganga, tumejaribu kwa wachawi, tumemuita hata kwa hii nyungu, lakini hajawahi tokea. Kwani mganga wake ni mgani? You are prevailing to your destination. Maana wale waliokuzuia Mungu anawaondoa moja baada ya mwingine. Hallelujah. Praise God. Haijalishi umetembea kwa ndoa gani, haijalishi umetembea kwa ndoa ngapi, today is your day to tell God, it's my end. Praise God. Today in the family that I have and in this marriage, it shall never be broken up, because I'm the one who is breaking the camps of my enemies who did not stay in marriage. Hallelujah. Those people who stayed in poverty, who did not end up with wealth, Jehovah, I'm destroyed their camps. And to in my life and to my generation, we are the most blessed people. And in our lives, we are the wealthiest people. Hallelujah. You have to break these camps whenever they like or not. You cannot bow down before the Lord and you remain ashamed. The Bible says in the book of Romans that whoever kneels before the Lord, he can stand before any man. Hallelujah. Wakati unapigia Mungu magoti zako ukinama, utasimama mbele ya mwanadamu yeyote. Hata mfalme akikuja, wewe utasimama addressing the king. Praise God. Because you have get the secret that I cannot start with my life. I cannot start with myself. But the person whom I start with is God. When I kneel before him, whenever I face a man, he must bow down before me. Hallelujah. Kwani unafikiria wao watawala wakubwa hawezi kuja kukutafuta wewe? Praise God. Watawala wakubwa hawa wenye unaona kwa serikali, they can come to search for you. Praise God. What makes us we kneel before God minded. Unapiga magoti mbele ya Mungu, unasema Mungu, mimi nitaweza kweli? Na ile ofisi nataka kuenda ya governor, nitapata hata huyo governor? The Bible says kneel before God and stand before every man. And that's what we are going to do today. Every camp that does not belong to us, we are going to destroy them today. Praise God. Stand up on your feet. I want you to think in your life, which camp imetia kizizi ndani ya maisha yenyu. Ukiangalia kwa familia yenyu, unaambiwa hata babu yako ule wa nne alikuwa na hiyo shida, na hata mtoto wako saizi ako na hiyo shida. Those camps are the camps that we are going to destroy today. Bwana Yesu apewe sifa. We are going to overcome all those camps the way Joshua overcome the city of Jericho. The Bible said that it was closed. Ilifungwa na vifuli, hakuna kutoka nje, hakuna kuingia tena. Maana kila kitu kizuri ulikuwa unapata mali pale. Mungu akaambia wana wa Israeli, mumekaa hapo katika hiyo mlima Sinai sana. Sasa vunjeni hizo makambi, mukapate kuenda katika ile hatima yenyu ambayo nimewaandalia. Wacha nikuambie siku ya leo, haijalishi ni nini unapitia, haijalishi majina gani umeitwa, unaweza ukamtazama Mungu na useme, Mungu, siku ya leo nimekurudia wewe Baba, ninakuhitaji ukavuke pamoja nami. Wakati wengine wameshindwa, Mungu mimi sitashindwa. Wakati wengine wameanguka, Mungu mimi sitaanguka. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, nimesimama kama mwanadamu na kuhitaji usimame kama Mungu. Nimepigana vita vingi Baba, sijaweza. Nimeenda katika mwili, Ndiposa nimeshindwa. Na siku ya leo Baba, ninakuita tena ukasimame katika pengo langu Baba, ukavunje kila kambi za adui, kambi ya kutoolewa Baba, ninazivunja katika jina la Yesu. Kambi ya umasikini Baba, ninaivunja katika jina la Yesu. Kambi ya kutosoma Baba, ninaivunja katika jina la Yesu. Kambi ya magonjwa Baba, ninaziharibu, ninaziangusha chini katika jina la Yesu. Kambi ya vita kwa ndoa Baba, ninaziangusha chini katika jina la Yesu. Kambi ya kuombaomba, madhabahu ya kuombaomba ambayo imesimama ndani ya maisha yangu, ndani ya jamii yangu, ndani ya watoto wangu, Baba, ninayashusha chini katika jina la Yesu. Madhabahu mabaya ya watu kutoendelea, ya watu kutoinuliwa, ya watu kutosikizwa, Baba, ninazishusha chini katika jina la Yesu. Baba, ninaziharibu. Baba, ninazipiga piga. Baba, ninazikemea siku ya leo. Haya, taja hizo kambi, taja hizo kambi za familia zenyu, taja hizo kambi ambazo zimekufunga, taja hizo kambi ambazo zimeonekana mlima mbele zako, hizo kambi ambazo zimesimama. Umeolewa na umeishi katika deni, umeoa mke wenyewe na umeishi katika deni, maana kambi za familia zenyu imekatata wazazi wenyu hawawezi wakapelekewa mahari, imefanya siku ya leo umeishi katika deni. Hizo ndio makambi tunavunja, hizo ndio makambi ambazo zimesimama. Hata ukienda ndani ya kanisa hauwezi kuokoka tena, maana madhabahu za uchawi zinakuandama, zinakufuata. Hizo ndio madhabahu tunavunja asubuhi ya leo. Baba, tunakuja kinyume kila madhabahu na kila kambi ambayo imesimama kwa familia yetu. Baba, tunaziangamiza siku ya leo. Baba, tunaziharibu. Baba, tunazishusha chini katika jina la Yesu. Haijalishi ni madhabahu gani, haijalishi ni kambi gani, haijalishi ni ukuta wa Yeriko ambayo imesimama mbele yetu. Umasikini Baba, hiyo sio kambi yetu. Umasikini Jehova, hiyo haitasimama mbele yetu. Tunashusha roho ya umasikini, roho ya madeni Baba, tunayashusha chini, roho ya kuishi kama mayatima Baba, tunayashusha chini katika jina la Yesu. Hizo kambi za maadui ambazo zimesimama ndani ya maisha yetu, hata ukipita mtihani hakuna uwezo ukasoma. Maana familia yetu kunayo mtu hakusoma, amesimama katika pengo, tunamuomba hiyo pengo, tunasimama kwa hiyo pengo, watoto wetu wanasoma. Biblia inasema kwa kitabu cha Isaya 54 mstari wa 13, na mimi nitawafundisha na nitawasomesha watoto wenu. Asubuhi ya leo, mchana kama huu, unaweza kuvunja hiyo kambi ambayo imefunga mtoto wako, hawezi akasoma. Mungu ameahidi kufunga watoto wetu, hiyo kambi imesimama, tunaiharibu mchana wa leo katika jina la Yesu. Hiyo kambi imekataa, tunaivunja vunja, tunaingia kwa hatima yetu. Watoto wetu wana prevail unto their destiny, they prevail to our destiny. Today every cancer ambazo zimesimama mbele ya maisha yetu tunazivunja vunja katika jina la Yesu, tunaziharibu, tunazishusha chini katika jina la Yesu. Kambi zote za maadui ambazo zimesimama mbele ya watoto wetu wasipate kusoma, tunayashusha chini katika jina la Yesu. Baba, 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 tunatangaza mchana wa leo kila mamlaka ya giza, kila madhabahu mabaya ambayo inanena mabaya kinyume ya maisha yetu, Baba tunayangamiza, Baba tunayaharibu madhabahu ya kutolewa. Ikifika wakati wa kuolewa ndio tunachanganyikiwa. Baba tunashusha chini hizo kambi za maadui za kutoolewa. Maana tukiingia kwa ndoa tunaingia na vurugu, ndoa haina amani, ndoa haina upendo, ndoa haina umoja. Baba tunashusha chini hizo madhabahu ya ndoa, hatuwezi kuelewana, tunayashusha chini hizo madhabahu mabaya katika jina la Yesu. Aya, mtu ungelijua madhabahu inayosimama kinyume ya maisha yako, kinyume ya ndoa yako, kinyume ya watoto wako, ungevunja vunja hizo kambi, hizo kambi za maadui ungezivunja vunja leo. Umeishi katika ndoa, umeishi kwa deni, unapigwa kwa deni. Siku ya leo utaweza sema madhabahu ya mama yangu ya kutopelekewa mahari ninavunja siku ya leo. Mimi lazima
Leo tunavunja makambi kutoka ibada ya kwanza. Umeona Jeriko ikianguka, ni Jeriko gani imesimama ndani ya maisha yako?